Akabadilisha vitu viwili tofauti na yani huwezi kuitupa. Na haiwezi kuwa
Wanasema alipelekwa aliingia kwa spidi.
Ndio maana watu wanasema inawezekana alikuwa amekusudia kujiua.
Sasa mpeleka hospitali kaingia kwenye na maji yameumia wapi?
Sasa yani lengo lake alikuwa
Yaani kaja resi huku.
Gari imetokea kule. Mbona kufika hapo sasa hivi rahisi, gari ilikuwa haionekani kwenye maji.
pande. Akamwangalia kwa kumtamani.
Sasa hapo kuna aidha kama sio yeye kuna kitu.
Ndio naweza kuipandisha.
Ishafika pale green inatokea.
Natoka.
Mbona pale imeshatoka kwenda kule ilikotoka na hapo.
Utaipandishaje pale?
Mbona inatoka? Ukileta green inasimama hapo, inakumbwa inanyanyuliwa juu.
Kule kuna sehemu inabidi inatolewa kwenye mchanga kabisa. Wakifanikiwa kuivusha pale.
Wa kule ndo wangetoa kwenye mchanga.
Sasa
Wanaizungusha wenyewe ndio wanajua hawa.
hapa kuipeleka pale sio kazi ndogo.
Wanaizungusha hapo.
Wewe sio kazi ndogo, maji yanasukuma. Yaani kuipeleka kule sio kazi ndogo, washakosea.
Hapo hapo inatakiwa ifunde. Sasa hapo kwenye mawe hapo.
Na wakilazimisha inaenda kujipiga kwenye ule mwamba.
Umeona hapo kwenye mawe hapo. Itajigonga gonga yote itaharibikia hapo. Wakati gari imesogea nzuri. Ile imechimba hivi, ilipochimba hivi.
Jamani, gari yetu imeshindwa kutoka hapa, kwa wameamua waipeleke kule mbele ili wakaweze kuitoa kwenye mchanga. Kama tunavyoona hapo, wavuvi wanajitahidi kuiokoa gari. Jamani, tukio letu ndio limetokea hapa kama mnavyoona. Huyo mtu mwenyewe alijirusha, alitoka na gari kuanzia huku akaenda kujirusha kule, wakajitahidi wakamuokoa, wakalivuta gari mpaka hapa, lakini naona hapa imeshindikana kulitoa. Kwa hiyo wameamua walivute mpaka kwenye mchanga. Jamani, ripota wenu ni mimi Lizzy VIP, naendelea kuwapa habari za matukio hapa yanayotokea Coco Beach. Jamani, muda huu huku Police Mess. Ngoja tukaangalie kule tuone nini kinaendelea.
Wadudu wewe! Wadudu! Toka hapo! Toka! Toa wadudu wewe!
Jamani, kaka yetu huyo alikuwepo mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio. Kwa hiyo tunaomba atuelezee tukio letu lilikuwaje. Kama tunavyoona hapa watu walipo Coco, tukio lilotokea ambalo mtu amejirusha kwenye maji akiwa na gari yake. He kaka, mambo vipi?
Safi kabisa dada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Lazaro.
Ehe, unaweza ukatuelezea tukio letu lilikuwaje?
Tukio huyu bwana alikuja na gari yake aina ya Prado unaiona hiyo.
Ehe. Mm.
Alipokuja alifika maeneo ya juu ambao ni kule mlimani kabisa, na baada ya kufikia kule mlimani, kilichotokea sisi tuliona ni gari iliyonyooka moja kwa moja mpaka alipofika kwenye maji, alifungua mlango akatoka akapanda juu.
Eh, kwenye maji. Mm.
Baada ya kupanda juu ya gari lake tena akarudi ndani ya gari akajifungia.
Akapanda juu ya gari. Ehe. Mm.
Ndipo wavuvi wakaingia wakaenda wakamsaidia, wakamtoa mle kwenye gari wakamleta juu.
Na
Kuleta juu, tulipomuuliza kuweza kuongea chochote, alikuwa kanyamaza,
alikuwa hajaongea chochote, lakini ametoka akiwa mzima wa.
hakuongea chochote, ila ametoka yeye akiwa ni mzima kabisa, gari yake hapo
Ah, okay. Ah, okay. Kwa hiyo wamempeleka hospitalini.
hospitali mpaka sasa hivi.
Aya, asante kaka kwa ushirikiano wako.
Nashukuru sana.
Jamani, kama tunavyoona tukio letu hapa lililotokea Coco Beach ambako mkaka ameingia kwenye maji akiwa na gari yake kama tunavyoona, lakini tunashukuru Mungu ametoka mzima. Inavyosemekana ni kwamba ni stress za mapenzi jamani, stress za mapenzi. Tunashukuru Mungu ametoka mzima na gari kama tunavyoiona hapa.